Kuelekea katika sikukuu za Krismasi na kufunga mwaka, jamii imeaswa kuchukua tahadhari mbalimbali juu ya usalama barabarani, hasa katika kipindi hiki ambacho watu wengi hutumia vyombo vya moto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, huku jeshi la polisi likiombwa kuweka mkazo katika usimamiaji wa sheria. Wito huo umetolewa na askofu mkuu wa makanisa ya River of Healing Ministry Tanzania, ambaye pia ni mchungaji mwanasheria John Kiashama, ambaye amewataka Wakristo kuweka ratiba ili kuhudhuria ibada na sio kutoka nyumbani familia nzima bila kuacha mtu wa kuangalia usalama.
Ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumza kila raia wa Tanzania ana haki na wajibu kufuata katiba na kutii sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuzungumza na Watanzania na wasafiri katika nyakati hizi, wajitahidi kwamba kila mmoja ajitahidi kuzingatia matakwa ya kikatiba, na vile vile ibara ya 14 inazungumzia haki ya kuishi ambayo inapaswa ilindwe na kila mtu. Haki za binadamu ni sirika na sifa ya msingi ya kila binadamu. Nyakati hizi za sikukuu ni vyema watu wanaofanya ibada wakazingatia sheria, maadili na swala la ulinzi katika maeneo yao wanakotoka.
Aidha, amewataka waumini na Watanzania kwa ujumla wake kutafakari ukuu wa Mungu kwa kuchukuliana, kusameheana, hasa katika kipindi hiki tunapokwenda kuhitimisha mwaka 2020.
Nitoe rai kwa viongozi mbalimbali wa nyumba za ibada ambao wasafiri wengi ndio waumini wa nyumba hizo, kuhakikisha wanapa mafunzo na kukemea madereva wazembe wasije wakasababisha vifo vya wananchi wasiokuwa na hatia.